Mei 26 mwaka 2016, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amefungua mkutano wa mashauriano wa Bodi ya Usajili wa Wakandarasi kwa mwaka 2016 uliofanyika kwa siku mbili katika ukumbi wa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam. Mkutano huu ulianza kufanyika mwaka 1997 na umekuwa ukifanyika kila mwaka kwa lengo la kuwajengea uwezo wa wakandarasi, na kwa mwaka huu umefanyika chini ya kauli mbiu isemayo mpango wa makusudi wa kukuza uwezo wa wakandarasi kwa maendeleo ya uchumi endelevu, changamoto na mustakabali wake. Rais Magufuli, ambaye kwa miaka 20 aliyekuwa waziri hususan katika wizara yenye shughuli nyingi za ujenzi, yaani Wizara ya Ujenzi, ana ufahamu mkubwa, uzoefu na uelewa juu ya utendaji kazi wa wakandarasi hapa nchini. Akatumia fursa hii kuweka bayana umuhimu wa wakandarasi katika maendeleo ya nchi. Kipindi hiki kinakuletea yaliyojiri katika mkutano huo, hususan hotuba ya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Mapema kabla ya hotuba hiyo, kaimu msajili wa bodi ya wakandarasi Bwana Rhoben Nkori akatoa taarifa ya utendaji kazi wa bodi hiyo iliyobainisha majukumu ya bodi, usajili wa wakandarasi na hatua zinazochukuliwa dhidi ya mienendo mibaya ya wakandarasi.
Napenda sasa nitoe kwa ufupi taarifa ya utendaji wa bodi katika majukumu yake makuu ya kusajili, kuratibu na kuendeleza makandarasi kwa mwaka uliopita. Nikianza na jukumu la bodi la kusajili, bodi ilisajili makandarasi 808 katika fani mbalimbali. Idadi hiyo ilifanya makandarasi wote waliopo kwenye daftari la usajili kufikia Desemba kuwa 8198. Aidha, katika kipindi cha mwaka 2015 bodi ilifuta makandarasi 294 kwa kushindwa kutimiza matakwa ya sheria ya usajili wa makandarasi ya mwaka 1997 na mabadiliko yake. Idadi hiyo inafanya jumla ya makandarasi waliokwisha futiwa usajili na bodi kufikia makandarasi 4572 tangu kuanzishwa kwa bodi. Katika jukumu la kuratibu mwenendo wa kazi za makandarasi, bodi ilikagua miradi 2735 na katika miradi hiyo miradi 1873 ambayo ni asilimia 68.5 haikuwa na kasoro yoyote. Miradi mingine ilikuwa na kasoro ndogo ndogo zikiwemo kutofanywa na makandarasi waliosajiliwa, kutozingatia usalama wa wafanyakazi, kutokuwa na bango, kutokuwa na uzio, makandarasi kufanya kazi zaidi ya viwango vya madaraja yao, na baadhi ya miradi ilikuwa haikusajiliwa. Miradi yote iliyopatikana na mapungufu, wahusika walichukuliwa hatua mbalimbali kwa mujibu wa sheria. Na hata hivyo, bodi inaahidi kuendelea kuwachukulia hatua za kisheria wawekezaji na makandarasi watakaokiuka sheria za ujenzi nchini. Aidha, kwa mwaka 2015 bodi ilisajili miradi 3172 yenye thamani ya shilingi trilioni 4.23. Katika miradi hii asilimia 94.5 kwa idadi na ambayo ilikuwa na thamani ya asilimia 44.4 ilifanywa na makandarasi wazawa, huku miradi ya asilimia 5.5 kwa idadi yenye thamani ya asilimia 55.6 ilifanywa na makandarasi wa kigeni. Huo mchanganuo, Mheshimiwa Rais, unaonyesha ni jinsi gani miradi michache ya asilimia 5 tu ilikuwa na thamani ya zaidi ya asilimia 56 na yote ilifanywa na makandarasi wa kigeni, wakati wale wa asilimia 96 walifanya asilimia 44 tu. Kwa hiyo ni kwamba miradi mingi ilifanywa na wakandarasi wazawa, lakini ilikuwa ni miradi midogo midogo, na ndio maana hasa lengo la kuwa na thimu hii ya leo ili tujadili kwa kirefu tufanyeje tubadilishe huo uwiano.
Mwenyekiti wa bodi ya usajili wa wakandarasi Mhandisi Consolata Ngimbwa, pamoja na kuweka bayana juu ya msimamo wa bodi hiyo wa kutowavumilia wakandarasi wasiozingatia taratibu, amemuomba Rais Magufuli asaidie kuhakikisha wakandarasi wa Tanzania wanapewa kipaumbele katika upataji wa zabuni za ujenzi ili kuwainua na kuwajengea uwezo zaidi.
Ombi letu kubwa kwako Mheshimiwa Rais, hata na waziri tulimweleza kule Mwanza, tunaomba upendeleo kwa makandarasi wa Kitanzania. Unajua hata katika familia mara nyingi sisi wakina mama, hata kama ukiwa na wageni ndani ya nyumba, ukiona kama hapatoshi, utatafuta kila aina watoto wale kwanza, ndio utaweka hapo mezani ili na wengine wale. Sisi makandarasi wa Kitanzania nyumbani ndio hapa.
Tutakachokipata tutainvest hapa. Tuliongea na Mheshimiwa Waziri kule Mwanza, akatuahidi kwamba safari hii wizara wataweza kutenga miradi maalum kwa sababu ya makandarasi wa kizalendo, miradi ambayo ni mikubwa. Akatuambia, naomba mjitahidi, wale watakao haribu tutawafukuza. Lakini Mheshimiwa Waziri, naomba nikuambie, ulipoondoka tukajadiliana tukasema sio wafukuzwe tu, ikiwezekana wafungwe, kwa sababu wanaharibu watu. Tunataka kwenda mbele, wewe unatuvuta magauni turudi nyuma, unavuta suruali za wenzako na makoti warudi nyuma, tufanye nini? Lazima tukutoe kwenye system ili wanaotaka waendelee. Na sisi kama bodi, kama msajili alivyosema, inapobidi kwamba tunapoona makandarasi umepoteza zile sifa za ukandarasi, kwa kweli huwa hatuna aibu, tunamfuta. Kwa hiyo mimi naomba tu nikuhakikishie kwamba wale watakao haribu wala hatutawafuta tu. Tumekubaliana tutaleta sheria iongezeke kwenye hilo la hao watu wanaoharibu kazi.
Kabla ya Rais Dr. John Pombe Magufuli kuwahutubia wakandarasi hawa, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa Mnyaa amemshukuru Rais Magufuli kwa juhudi kubwa alizozifanya kuhakikisha madeni ya wakandarasi yanalipwa, akitaja kiasi cha shilingi bilioni 650 zilizolipwa katika kipindi chake, na akaeleza kuwa wizara yake itaendelea kuwajali na kuwasimamia wakandarasi katika utendaji wa kazi zenye ubora.
Katika kipindi cha kuanzia Julai mwaka 2015 hadi Aprili mwaka 2016, serikali imetoa jumla ya shilingi bilioni 650 kupitia bajeti ya maendeleo kwa ajili ya kulipia madeni ya makandarasi wa miradi mikubwa ya barabara. Mheshimiwa Rais, aidha katika kipindi hicho serikali imetoa shilingi bilioni 462 kutoka mfuko wa barabara ambazo zimetumika kulipa makandarasi wa ndani wanaofanya kazi za matengenezo na ukarabati wa barabara. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kazi hii kubwa uliyoifanya. Mungu akubariki sana. Ninakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutoa fedha hizo ambazo zimetuwezesha kupunguza madeni ya makandarasi na wahandisi washauri wa miradi ya barabara kwa kiasi kikubwa. Mheshimiwa Rais, napenda kueleza kuwa serikali itahakikisha kwamba makandarasi wazalendo wanapata fursa ya kipekee kwenye miradi inayofadhiliwa na serikali ambayo thamani yake haizidi shilingi bilioni 10 kama sheria ya ununuzi wa umma ya mwaka 2011 na kanuni zake za ununuzi wa umma za mwaka 2013 zinavyotaka. Mheshimiwa Rais, ninaomba niwahakikishie makandarasi kuwa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano itahakikisha kwamba miradi inayogharamiwa kwa fedha ndani zinazotokana na kodi za wananchi itatekelezwa na makandarasi wazalendo kama watakidhi vigezo vya miradi husika.
Akizungumza na wakandarasi hawa katika hotuba yake ya kwanza tangu achaguliwe kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Magufuli amewapongeza kwa kazi kubwa inayofanywa na wakandarasi wote hapa nchini na akaeleza juu ya nia yake thabiti ya kuwaunga mkono katika shughuli zao. Dkt. Magufuli akabainisha pia umuhimu wa wakandarasi katika maendeleo ya nchi na kuwataka wajipange kupata zabuni katika miradi mikubwa ya ujenzi inayotarajiwa kufanyika hapa nchini Tanzania, ikiwemo ujenzi wa bomba la mafuta la kutoka Hoima nchini Uganda hadi bandari ya Tanga hapa Tanzania, ujenzi wa reli ya kati na ujenzi wa viwanda ambao serikali ya awamu ya tano imedhamiria kutekeleza.
Ninafahamu umuhimu wa sekta ya ujenzi katika maendeleo ya nchi hii. Ukizungumza maendeleo ya kilimo ambayo karibu Watanzania 80% wanategemea, huwezi ukawaacha wakandarasi, kwa sababu hata zile dhana wanazozitumia katika kilimo, yawe matrekta, yawe magara yanayotunza hivyo vyakula baada ya kuvunwa, yametengenezwa na makandarasi. Kwa hiyo kilimo Kwa asilimia 80 ya Watanzania wanaokitegemea kwa njia moja au nyingine, kukua kwake kunategemea makandarasi. Ukienda kwenye sekta ya uvuvi ambayo imekuwa ikichangia kwa pato dogo sana katika nchi yetu, wavuvi wote mitumbu yao, injini zao, hata zana zao za kuvulia samaki zinategemea wakandarasi kuzitengeneza. Ukienda kwenye sekta ya madini ambayo Tanzania tumebahatika kuwa na madini mengi, karibu madini yote yanayopatikana duniani Tanzania yapo kwa asilimia kubwa. Uzungumze uranium, uzungumze graphite, uzungumze diamond, uzungumze tanzanite, utayakuta Tanzania yapo. Mpaka hata gesi ambapo tuna cubic feet zaidi ya trilioni 59 za ujazo kwa sasa hivi ziko Tanzania. Kuzichimba hizo na kuzisafirisha, vifaa vitakavyohitajika hivyo vinagusa mkandarasi. Ukizungumzia suala la miundombinu, kwa sasa hivi patakuwa na miradi mikubwa tu sana katika nchi hii. Tumepanga bajeti ya karibu zaidi ya asilimia 40, ambapo zaidi ya trilioni 10 zitaenda kwenye miradi ya maendeleo, na 46% ya fedha hizo zinazoenda kwenye miradi ya maendeleo ziko Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Tunataka tuanze kujenga standard gauge ambapo tumetenga zaidi ya trilioni 1. Kuna bomba la mafuta litakalojengwa kutoka Hoima mpaka Tanga zaidi ya kilomita 1410. Tutanunua meli mbali ya kununua ndege 3. Yote inagusa makandarasi. Kwa hiyo kila utakapogusa mkandarasi yupo. Nenda kwenye miradi ya maji, mkandarasi yupo. Zungumza chochote utakachokifikiria, lazima pawepo mkandarasi, awe mkandarasi mkubwa au mkandarasi mdogo. Lakini utakapomgusa mkandarasi, huko huko umemgusa injinia ambaye mwenyekiti wake Profesa Lema yuko hapa na kadhalika. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwa ujumla kwamba ili Tanzania iendelee, na hasa kwa sasa hivi tunapojipanga kuwa Tanzania ya viwanda, viwanda hivyo vitakavyojengwa, kiwe kiwanda cha mafuta, kiwe kiwanda cha sukari, kiwe kiwanda cha nguo, kandarasi lazima awepo. Kwa hiyo nina uhakika ndugu zangu makandarasi mliokusanyika hapa mtakubaliana na mimi kwamba maendeleo ya Tanzania yatategemea makandarasi. Na kama yatategemea makandarasi, basi ninyi makandarasi mna jukumu kubwa sana la kuyaleta hayo maendeleo. Mkitetereka tu kidogo, hayo mawazo ya kujenga Tanzania mpya yenye maendeleo, yenye viwanda, yenye kuingia kwenye uchumi wa kati, hatutafika. Hatutafika. Na ndio maana Mheshimiwa Waziri uliponialika kuja kushiriki katika mkutano huu, siku sita nimekubali kwa moyo wote, kwa sababu ninafahamu umuhimu wa makandarasi katika maendeleo ya nchi yetu.
Pamoja na kutoa wito kwa wakandarasi kujipanga kupata miradi mikubwa ya ujenzi, Rais Magufuli akazungumzia tatizo la wakandarasi wa Tanzania kutaka malipo makubwa kupita kiasi kwa miradi wanayoomba, akisema hicho ndicho chanzo cha wao kukosa miradi mingi, hasa pale wanaposhindanishwa na wakandarasi wa nje. Ametaka wakandarasi wa Tanzania kuweka maslahi ya taifa mbele kwa kuweka viwango vinavyostahili vya gharama za miradi na pia kutekeleza ujenzi wa miradi hiyo kwa ubora unaotakiwa.
Kazi zinatangazwa. Sasa sifahamu kuna tatizo gani mahali gani.
Quotation zinazoletwa na makandarasi zinakuwa juu sana, inakuwa ni vigumu hata kupewa kazi. Na watolea mfano, idara ya mahakama imetangaza kujenga mahakama za mwanzo na za wilaya katika nchi hii. Kwenye bajeti wana bilioni 24. Engineers estimate ya kila jengo lisizidi milioni 200. Makandarasi wazalendo walipokoti quotation zao, jengo moja ni bilioni 1.4. Sasa nakuuliza Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu wakandarasi, hata kama una upendeleo, upendeleo huo utapasuka moyo. Minimum aliyejitahidi sana quotation yake ni milioni 670. Hata kama ungekuwa na upendeleo wa namna gani kwa wazalendo utashindwa. Sasa mimi niwaombe ndugu zangu makandarasi, pamoja na nia nzuri ya serikali kuwasaidia makandarasi wazalendo, ni lazima na ninyi muwe na nia nzuri ya kuisaidia nchi. Mimi kwa mfano, kwenye moyo wangu ningependa na nafikiri kila mmoja angetamani kwamba miradi mingi na hasa inayotokana na fedha za ndani ichukuliwe na makandarasi wazalendo, kwa sababu ndiyo njia pekee ya kuwa empower indigenous. Na ninyi mmezungumza hapa deliberate capacity building of contractors for sustainable economic development, challenges and the way forward. Sasa kutokana na hiyo theme yenu, basi mdiskasi vizuri leo hapa kwamba tatizo liko wapi.
Rais Magufuli pia amezungumzia tatizo la rushwa katika zabuni za ujenzi. Amewataka wakandarasi kuacha kutoa rushwa na badala yake washirikiane na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kukabiliana na watendaji wa serikali ambao wamekuwa wakiwaomba rushwa wakandarasi na kusababisha gharama za miradi kuwa kubwa.
Inawezekana tatizo liko ndani ya upande wetu pia, ndani ya serikali, kwamba huwa mna koti nyingi kwa sababu zingine zipo za watendaji wangu, na hilo ndiyo kweli. Nasema uongo? Ndio maana nimemleta mtu wa TAKUKURU hapa, kwamba unajua kabisa huu mradi ungeweza ukaumaliza kwa milioni 200, lakini unajua kabla hujamaliza lazima upeleke percentage kwa mtu fulani, na inawezekana hata wakati ukiwa unaendelea na shughuli ile lazima umetayarisha mfuko fulani wa kwenda kumhonga mahali fulani. Na ndiyo maana saa nyingine hata quotation zinakuwa ziko juu. Hiyo inaweza ikawa ni sababu, na kama hiyo ndiyo sababu, tuna chombo chetu cha TAKUKURU. Kwa nini hamkitumii? Kwa nini ninyi mna compromise na wale watu wanaowaomba rushwa? Kwa nini kila mahala unapokwenda kutenda unaweka percentage kwa ajili ya kulipa rushwa? Na kwa vile wanaowaomba rushwa ni wachache kuliko ninyi makandarasi, kwa nini msijiunge mkawasema hawa wanaowaomba rushwa kwamba nimepeleka quotation yangu hii, lakini kuna hizi percentage hizi ni za regional manager fulani.
Wewe mseme silently, peleka information kwa watendaji wa TAKUKURU. Kama wapo wa TAKUKURU ambao nao hamuamini, labda nao ni pate ya kuchukua rushwa, ndio maana nimewaletea huyu mmoja angalau ninamwamini, ili kusudi yule aliyekuomba rushwa, wewe koti sawasawa, peleka hela yako hiyo, njoo uchukue hela ya TAKUKURU. Tukichukua watendaji 50 hata 100 wakafungwa kwa sababu ya kupokea rushwa, hizi variation zitashuka, na ninyi makandarasi mtakuwa mnapata kazi kwa halali yenu, na quotation zenu za kuweka juu mtazishusha chini, kwa sababu sasa mtakuwa mnashughulikia gharama za ujenzi wenyewe badala gharama ya kulipa watu wengine rushwa. Lakini inawezekana quotation zinakuwa juu kwa sababu ya kutokujua kujaza hizo tenda. Kwa nini msikae? Kama Mama Ngimbo alimsaidia yule mtu akajaza, mpaka leo amekuwa contractor ambaye hataki hata kupokea simu yake, na labda bado unadai ujira wa kumsaidia kujaza hiyo fomu. Kwa nini sasa usiwasaidie hawa walioko wengine ndani yenu, mkajua hii ndiyo process ya kujaza tenda kutokana na engineer's estimate? Lakini inawezekana tatizo lingine ni uncertainty ya kulipwa malipo, kwamba huna uhakika wa kulipwa hela zako, kwamba inawezekana nikimaliza kazi leo itachukua miaka 5 deni langu sijalipwa, na variation ya fedha itakuwa imedecrease au imeincrease. Kama swala ni uncertainty, nataka niwahakikishie hiyo uncertainty ya kutokulipwa sasa muiondoe kwenye mioyo yenu. Mimi niwaombe makandarasi, msikubali kutoa rushwa na muwafichue watendaji wanaoomba rushwa. Atakapokuomba wewe rushwa, hujua amewaomba wangapi, na utakapotoa rushwa huna uhakika kama ile tenda utaipata. Wengine wameishia kutoa rushwa hapa, rushwa hapa, rushwa hapa, mpaka anafilisika. Kazi huipati na rushwa umeipata, umeitoa. Na baadaye atakwambia bana, subiri, itakapokuja tenda nyingine tunataka kufanya hapo utapata, nitakupa tu. Leta quotation zako, tena nitakuandikia. Anakuandikia, anasema siku iliyoifunguliwa nilikuwa nimesafiri, nimeenda Dodoma. Ngoja ikija nyingine. Mimi humu hamnidanganyi. Nimekaa humu. Ninawajua jamani. Sasa muache kutoa rushwa. Na ndio maana nimemleta mkurugenzi mkuu hapa wa TAKUKURU. Inawezekana hamkutaka awe hapa, na inawezekana labda mmechukia kumuona hapa. Hakuja kushika mtu yoyote, lakini anataka leo kwa wale watu ambao wana mahali ambapo wameombwa rushwa mahali popote, mpeni taarifa ili huu ugonjwa tuanze kuumaliza hata kwa makandarasi. Na mimi nitafurahi sana katika azimio lenu la mwisho leo, mkiazimia hapa makandarasi mkasema hakuna tena kutoa rushwa. Kwa hiyo mimi nimuombe Kamanda mkuu wa TAKUKURU, angalau wasikie sauti yako. Inawezekana una neno la kutaka kuambia ili tumalize corruption katika construction industry.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kunipa fursa hii kuwasalimia wakandarasi. Kama ulivyosema, sekta yenu ni sekta muhimu sana katika maendeleo ya nchi yetu, maendeleo ya watu wetu. Mnajenga miundombinu inayowezesha wananchi wetu wafanye shughuli zao za maendeleo kwa ufanisi zaidi. Lakini sisi katika TAKUKURU, sekta yenu ya ujenzi tunaita kama ni corruption high risk sector, kwa sababu ya wingi wa fedha za serikali zinazotumika katika sekta yenu. Kwa hiyo uwezekano wa kuhusishwa na rushwa ni mkubwa sana. Sasa ndugu zangu, Rais kunileta hapa ni message tosha kwenu. Ana ujumbe anaowapa. Dhamira ya Rais mmeisikia, na sisi bila kusita tuta operationalize dhamira yake kwa vitendo. Kwa hiyo mshirikiane na sisi viongozi wa serikali ambao wana tabia ya kutaka rushwa kabla miradi yenu kuipitisha, mtujulishe, tutachukua hatua. Mama, ulielezea hapa kwamba kuna wengine wanawavuta masuruali na magauni wengine, ndio hao. Kwa hiyo ndugu zangu, msiwape nafasi watu hao. Na sisi juzi tumezindua kampeni maalum ya kuwajulisha wananchi wanaweza kutufikia kirahisi namna gani kwa kutumia namba ile 113 na kutuma na message pia. Kwa hiyo popote utapoomba rushwa na kiongozi wote wa serikali, tujulishe, tutachukua hatua, na hii itasaidia kupeleka mbele maendeleo ya nchi yetu. Dhamira ya rais imeisikia na dhamira ya serikali imeisikia. Asanteni sana. Neno la mwisho kwa wale maafisa wanaoomba rushwa, you mention him, we'll fix him.
Dr. John Pombe Magufuli, ambaye pia ni mhandisi, amewahakikishia wakandarasi hao kuwa serikali yake ya awamu ya 5 itaendelea kufanya kazi nao bega kwa bega na kwamba atahakikisha madeni yao yanalipwa. Lakini akataka waache tabia ya ubinafsi na kupigana vita na badala yake waungane katika utekelezaji wa miradi mikubwa ambayo mmoja mmoja hawezi kuifanya.
Na ndiyo maana na waziri ameshuhudia mwenyewe, tumeshalipa zaidi ya bilioni 650 katika kuanza kupunguza machungu kwa makandarasi. Ninajua madeni hatujamaliza, lakini tukatoa tena bilioni 460 kupitia mfuko wa Road Fund, na nataka niwahakikishie tutaendelea kulipa madeni ya makandarasi mpaka yaishe. Kila tunapokusanya zikipatikana fedha kiasi fulani tunapeleka kulipa, kwa sababu mimi ninafahamu machungu ya makandarasi, niliyashiriki kwa sababu nimekuwa katika wizara hii zaidi ya miaka 15. Ninafahamu machungu ya kwenda kumwambia kandarasi fanya kazi wakati hujamlipa hata advance payment, wakati wafanyakazi wamegoma wanamdai hela, wakati anadaiwa mafuta na wewe serikali hujamlipa, halafu unamwambia nenda ukafanye kazi. Kwa hiyo hizi zimekuwa ni changamoto sisi kote ndani ya serikali, lakini na ninyi makandarasi wenyewe. Lakini tatizo lingine la makandarasi, na leo nitajitahidi nizungumze sana ya upande wenu, ya upande wetu mtayazungumza kwenye vikao vyenu, ni kutokushirikiana kwa makandarasi. Tumeimba sana juu ya kutengeneza joint venture katika kuomba kazi. Huu ugonjwa wa kutokushirikiana makandarasi upo, na sifahamu malaika gani atatoka huko mbinguni aje autoe. Lakini kama wapo humu makandarasi wanaojua kuomba, basi mliombee hili nalo mlikemee. Uselfish ndani ya makandarasi, hili nalo ni tatizo.
Na huu selfish umeendana na pia na kuoneana wivu. Anapata huyu, anakwenda anapigwa jewe hili, anafanywa hivi, anafanya hivi. Nimeeleza hapa idadi ya makandarasi 8,331 bado haijatosha. Ratio is 1 to 6,000. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu makandarasi, wakati mwenyekiti ametoa changamoto kwa upande wetu sisi serikalini, nasema kwa dhati na upokea, na hizo hata wizara zingine ambazo nazo zinatakiwa kufanya kama zinavyofanya Wizara ya Ujenzi kwa kutoa percentage kubwa za miradi, mimi nitawaeleza mawaziri wote. Lakini nitakapokuwa nawaeleza, na ninyi mjieleze makandarasi wote tatizo lenu ambalo linawafanya msipate kazi serikalini. Engineers estimate bilioni milioni 200, wewe unafanya quotation ya bilioni 1.6. You can't get that job. Tushirikamane wote kwa pamoja kwa kila upande, upande wa serikali na upande wa makandarasi, kuondoa hizo dosari zinazotukwamisha kwenda mbele. Lakini pia katika miradi ya pamoja muiombe. Nina uhakika tumehangaika tumepata ujenzi wa bomba la kutoka Hoima mpaka Tanga lenye jumla ya kilomita 1410 kujengwa Tanzania, na sehemu kubwa litajengwa Tanzania. Sina uhakika hata katika mada ambazo mmezipanga hapa kama kuna mada yoyote ya kuzungumzia namna ya kupata hizo kazi. Sina uhakika kwamba mmejipangaje makandarasi wa Tanzania katika kuhakikisha hiyo kazi mnaipata ya kujenga bomba kutoka Hoima hadi Tanga ambapo fedha zipo. Sina uhakika. Na kama kuna mada yoyote basi aseme hapa kama kuna mada ya namna hiyo. Lakini mada za kulalamika zipo. Serikali itusaidie. Anayesaidiwa na ninyi lazima mjenge mikakati ya kujisaidia. Msipofanya hivyo, ndugu zangu makandarasi, sisi Tanzania tutaendelea kuwa wasindikizaji. Inawezekana wakati sasa hivi umefika ndani ya bodi ya makandarasi, ndani ya bodi ya Engineers Registration Board na Architects and Quantity Surveyors Board, mkaunda a special team ambayo itakuwa ina advise hata makandarasi hata maconsultant namna ya kuweza kupata hizi kazi. Nitasikitika sana kilomita zote 1410 pasiwepo hata subcontractor wa kutoka Tanzania. Wenzetu wanajipanga, na ninavyoona makandarasi wa Tanzania wako so advanced, lakini nashindwa kuelewa kuna tatizo gani mahali ambapo linashindwa kutufanya tuelewe the challenges ahead. Tumepanga kujenga Central Corridor standard gauge kwenye budget ya mwaka huu, tunaanza na kilomita 100, lakini kuna fedha zingine zitatolewa na serikali ya China. Tutajenga more than 1200 kilometers standard gauge Central Corridor itakayounganisha Mwanza, Kigoma, Burundi na Rwanda. Makandarasi wa Tanzania mmejipangaje? Sisi wanasiasa tunazungumza tutafanya hivi. Ninyi makandarasi mmejipangaje namna ya kupata hiyo opportunity, hata ya kusupply kokoto tu, hata ya kuchukua tipa ukaliweka pale likawa linafanya service?
Hata ya kusupply maji unayatoa mtoni unayapeleka pale. Hata ya kusomba mchanga kupeleka kwenye mradi huo, mmejipangaje? Najaribu kuwaeleza haya kwa sababu mimi ni ndugu yenu, nina wajibu wa kuwaeleza ukweli. Na ndiyo maana nimekwepa sana ya kusema haya ya kwenye hotuba yangu, kwa sababu ningeishia kuwapongeza tu, baadaye na kumaliza na neno kwamba sasa natamka nimefungua mkutano wenu. Nimeona niwaeleze ya ukweli kwa sababu ukweli utasimama kuwa ukweli. Najua wapo makandarasi watakaoumia, lakini nafuu umie leo ili kesho ucheke. Tumezungumza kuhusu kuanzishwa viwanda. Wako watu wengi sasa hivi wanataka kujenga viwanda. Serikali ya Ujerumani inataka kujenga kiwanda kikubwa kule Kilwa cha mbolea ambacho kitakuwa kikubwa kuliko kiwanda chochote katika Afrika. Makandarasi tumejiandaa namna gani? Ambacho employment yake ya watu kita create employment ya watu zaidi ya 6,000. Makandarasi wa Tanzania mmejiandaaje? Yako makampuni mengi sasa yanataka kujenga viwanda vya sukari. Makandarasi wa Tanzania tumejiandaaje? Ndio maana ndugu zangu wakandarasi, wito wangu kwenu, mlinichagua niwaeleze ukweli, nataka tujipange zaidi. Inawezekana hatujaenda kwenye spidi ile tunayoitaka. Kwa upande wa serikali, I can assure you it is tick, tutawasupport. Lakini na ninyi kwa upande wenu ni lazima sasa muende step ahead.
Kabla ya kumaliza hotuba yake, Rais Magufuli akaeleza dhamira ya serikali yake ya kuendelea kukabiliana na watu ambao wamekuwa chanzo cha matatizo ya Watanzania, akisema ataendelea kutumbua majipu popote yalipo. Katika hili amewapongeza vijana walio katika uongozi na kuweka wazi kuwa utendaji wao umemvutia na anatarajia kuwapa nafasi zaidi za uongozi ili washiriki kukomesha rushwa na kurejesha nidhamu ya utumishi wa umma pamoja na uchapakazi.
Na vijana wengi nimewaona hawapendi rushwa, na ndio maana nafikiria nitaongeza ongeza vijana wengi wengi kwenye serikali yangu, kwa sababu kila ninapoweka kijana impact yake ninaiona. Watu wanachukia, lakini wanawaburuta vizuri vizuri. Nafikiri tukienda kikwata kwata Tanzania tutabadilika. Unajua kubembelezana sana nako ni kubaya. Ili sisi wazee tutakapotoka tuliache taifa hili likiwa safi. Sisi wazee ndio tumeliharibu hili taifa. Hakuna mtu ambaye hajui kwamba Tanzania rushwa ilikuwa imechakaa kila mahali. Huwezi ukaingia akilini kwamba Tanzania unakuwa na wafanyakazi hewa 10,295. Unalipa mishahara wafanyakazi hewa 10,295, na sasa hivi wameongezeka zaidi. Huwezi ukaimagine. Wakati kuna vijana chuo kikuu wamemaliza hawana ajira. It's so painful. Tunasema ajira hazipo, kumbe tuna ajira hewa. Ndiyo nchi yetu ilikuwa imefikia. Huwezi ukafikiria katika nchi hii unatenga kwa miezi mitatu bilioni 87 kwenda kulipia mikopo ya wanafunzi, halafu nao walipia wale kwenda kusoma, kwa sababu naamini ni watoto wa maskini wanatakiwa wasome waje walikomboe taifa lao. Unakuta wengine ni division 4 Unawalipia kwenda kusoma chuo kikuu, wengine hata hawaatendi darasani. Wanafunzi zaidi ya 480 na kitu ni hewa, lakini unalipa hela na mkopo. Na unashangaa zaidi, anayesimamia hicho kitengo ni profesa. Sikusemi wewe Profesa Mkunya, lakini ndiyo hivyo. Hiyo ndiyo nchi yetu ilikokuwa imefikia. Huwezi ukafikiria katika nchi hii zinakuja meli zaidi ya 65 zisionekane mahali popote kwenye documentation na zikaondoka bila kulipa kodi, na zimepakia makonteina ya kutosha. Juzi nilikuwa nasikiliza kwenye mkoa wako kwamba kuna kilomita sijui kadhaa zimeliwa, barabara ni hewa, haikutengenezwa. Hii ndiyo Tanzania tulikuwa tumefikia hapa. Ni lazima tukae mahali. Kama ni kutubu tulifanya dhambi, basi kila mmoja kwa imani yake akatubu. Na ndiyo maana ninawaomba sana makandarasi, sana tubadilike kwa ajili ya nchi yetu. Unapoona watu wanashangaa shangaa sana kwa sababu hawakuzoea haya na walifikiri nitakuwa part of them. Never. Not me. Ni mara 10 nisiwe rais, nikachunge hata nini, nikakae kijijini, kuliko kuwa rais alafu nivumilie uozo huu unaofanyika. I'm saying never. Nitawashughulikia kweli kweli. Kama ni kutumbua mimi, hata kama kila siku nitatumbua tu. Watu lazima wabadilike. Lazima tubadilike. That is my direction and I will never change it. Na bahati nzuri nashukuru Watanzania wananiombea na Mungu ananisimamia, kwa sababu nafahamu kazi sikupewa na mtu, nimepewa na Mungu. Na watu wanaoteseka ni watu wa Mungu, hasa watu maskini. Ni lazima nitimize wajibu wangu, hata kama ni kwa kutoa sadaka yangu ya mwili wangu. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu makandarasi, patakuja miradi mingi sana katika nchi hii, na inawezekana mtapata miradi ambayo hamjawahi kuipata, lakini mjipange sasa, mjipange kuipokea hii miradi na muifanye very effectively. Ukifanikiwa kupata kazi, isimamie vizuri, ifanye vizuri, ili serikali ikaone kweli kazi hii ilifanywa with a good quality, ile value for money ionekane. Ninyi msije mkawa pate ya trendi hii ya ajabu ambayo imelifikisha taifa hili hapa. Ni lazima tubadilike. Na kwa watendaji wangu serikalini nimekwisha sema we have to change. Hakuna njia, hakuna mtu atakaye survive anafikiri hili is a temporary, is a permanent issue. Is a permanent and is unchangeable. Lazima twende kwenye spirit hii ili nchi yetu iwe kweli nchi ya Tanzania. Tuna heshima kubwa. Kwanza hapa mwanzoni mwanzoni tu wafadhili sasa wamekuja, kila mmoja anataka kuja kuinvest. Nikasema kumbe niongeze nguvu. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu makandarasi, ninawapenda sana sincerely.
Sana kutoka moyoni. Mlinipigia kura. Mlinipigia kura ili nije nifanye kazi. Hamkunipigia kura ili nikawe part ya corrupted people. Mlinipigia kura ili mkifanikiwa ninyi mpate kazi za uhalali na mpate riziki yenu ya halali. Sio kupata kazi lazima ujuane na injinia fulani. Sio kupata kazi lazima ujuane na mtendaji fulani. Hii ni nchi yetu, sisi wote ni Watanzania, tumezaliwa hapa, tutafia hapa, tutaozea hapa. Kwa hiyo ni lazima tuiweke Tanzania kwanza kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania, hasa wale wanyonge. Ndugu zangu, najua leo mlinialika kuja kufungua. Niseme tu kwa dhati nimefurahi Mheshimiwa Waziri kuja kunifungua, kuja kufungua mkutano huu na kunialika mimi na mwenyekiti. Lakini nataka niwahakikishie makandarasi bado mko kwenye moyo wangu, sijawasahau. Na kama kuna wizara niliipenda sana na ninaimisi kweli ni Wizara ya Ujenzi, kwa sababu angalau watendaji wake ninawafahamu. Na nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Profesa, uko kwenye wizara nzuri. Endelea kushirikiana na hawa, watakusaidia sana.
Naam, hayo ndiyo yaliyojiri katika hotuba ya ufunguzi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli aliyoitoa wakati akifungua mkutano wa mashauriano wa Bodi ya Usajili wa Wakandarasi uliofanyika katika ukumbi wa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam tarehe 26 Mei mwaka 2016. Hadi hapo tumefikia mwisho wa kipindi hiki kwa siku ya leo. Kwa niaba ya timu nzima ya Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, hadi wakati mwingine, mimi ni Gerson Msigwa.